You see this? Unaona hii photo? This is me zile days nilikuwa na battle depression, and the only way ningeweza kunumb hiyo pain ya depression was by taking alcohol, not knowing all along hiyo ndio ilikuwa plan ya shetani ya kunidestroy. The devil alikuwa anataka nikimbilie pombe so that ini destroy completely. Today singekuwa hapa hivi nikiaddress the negative effects of alcohol. Maybe ningekuwa 6 feet under because na believe, hata siku believe, I strongly believe hiyo ndio ilikuwa plan ya shetani. The devil attacks what's valuable. Let me tell you one thing. Unaweza kuwa una watch video sahi, maybe wewe ni mtu ulipelekwa campus, ulimess because ya pombe au kumaliza kampo. Wewe ni mtu hadi ulitafutiwa kazi, every job opportunity ulikuwa unapatiwa ulikuwa una mess tu, unaiharibu. Wewe ni mtu umeingia kwa relationships na hizo relationships zote ulikuwa unazidestroy. Right now umeona solace yako tu ni moja, ni pombe. I know right now una feel uko so hopeless. The devil ni kama amewin hiyo battle, but trust me, the final one nani atashinda ni God. The only thing nataka kukuadvise is that start praying and pray without ceasing, because in each and every day unaishi kwa hiyo maisha yako, the devil ana come with new tactics za kukudestroy. Kuna vile God anataka kuja ageuze hii situation yako, hii setback unaona iko kwa maisha yako, and ataifanya ikuwe comeback yako. If God did it for me, kama mi ni ule mtu nilikuwa nalala hadi kwa mitaro, he can also do it for you. Alcoholism is a spiritual battle and it can be defeated only if you totally surrender to God. Enda tu mbele ya God umwambie ni aje, nimejaribu kila kitu nimeshindwa. God, nimesurrender. Please nisaidie. And pray without ceasing. And lastly, if someone close to you, your brother, your sister, your son, your daughter, even your loved one, ana struggle kuachia pombe na ungetaka mtu amwongeleshe, well, I'm here. Remember, you can't heal what you don't reveal. I charge a very small fee. God bless you.